Nafasi hii kuwashukuru sana, lakini nitamani niyaongee haya machache. Sisi kwetu tulizaliwa 10, watatu wametangulia mbele ya haki, saba tumebaki. Mzee wetu alifika umri mkubwa sana, miaka zaidi ya 90, nazungumzia miaka 93, 94, umri ambao leo mimi nahitaji miaka kama 40 mbele kufika. Sasa umri aliokuwa amefika mzee wetu, kama namna ambavyo Qur'ani Mwenyezi Mungu anazungumza, huwa tunarudishwa katika utoto. Nayasema haya kwa sababu nataka niwashukuru sana kwa niaba ya ndugu zangu wengine wote, wadogo zetu ambao walikuwa na kazi kubwa. Wao ndio walikuwa wanaishi Kijitonyama, sisi wengine tunakuja na kutoka, lakini wao wanaishi. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana walikaa na mzee na wakafanya kazi kubwa sana sana. Nazungumza haya ili na ninyi ambao mnatusikiliza, mna wazazi wenu, mna ndugu, panapokuwa na ndugu zenu wengine ambao wanawatunza hawa wazee, muwaombee sana dua. Kazi wanayofanya ni kubwa sana sana sana. Unajua umri wa utu uzima au maradhi inavyokuwa, mzazi anavyotaka, na nyinyi mnakuwa mna kazi zenu, mna shughuli zenu, lakini mna balance ya kuwapo, mnafanya kazi zenu, lakini wakati huo bado mnaendelea kumhudumia mzee. Watu kama hawa wanatakiwa wapewe shukrani kubwa sana. Sisi tunawashukuru sana wadogo zetu ambao walikuwa wanaishi pale Kijitonyama. Kwa niaba ya wakubwa zangu tunawashukuru wadogo zetu ambao ni Suleiman, Abdallah, wadogo zetu wa kike Munira pamoja na Saum, wamefanya kazi kubwa sana sana sana, kwa sababu nataka mfahamu, fedha haimuoshi mtu, fedha haimpeleki mtu mzazi yule chooni, sawa? Fedha haimlishi mtu. Wanaofanya hivyo vitu ni watu. Kwa hiyo panapotokea mkiwa katika mazingira kama hayo, washukuruni hawa watu wakiwa hai, hawa vijana ambao wanafanya hizi shughuli washukuruni, kwa sababu wanafanya kazi kubwa sana, na muwaombee pepo kwa kazi kubwa ambayo wanakuwa wanaifanya. Nimeamua niseme hili ili kama unakuwa unakwenda mara moja moja kwa mzee wako, unawakuta wadogo zako wako pale, wale watu wanafanya kazi kubwa sana. Mimi nimeyasema haya, nimeshawaambia mara nyingi kwa niaba ya ndugu zangu wengine, na leo nasema tena hapa mbele ya kaburi hili hapa ambako tumemlaza mzee wetu, kwa kutoka kwenye dhati ya moyo wetu tunawashukuru sana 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 wadogo zetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Najua mnajua kuuguza maana yake ni nini, mnajua kukaa na wazee maana yake ni nini. Si kazi rahisi.